Kukosa kuzaa. Ni safi eh? Ameridhika. Somo la uzazi, kukosa kuzaa, somo la kukosa kuzaa. Somo la kukosa kuzaa. Somo la nini? La kukosa kuzaa. Somo la kukosa kuzaa, kuna mwanamume na mwanamke wote wakienda hospitali wanaonekana ni wazazi, wote wanaweza kuzaa, lakini hawawezi kuzaa. Hospitali kule wameona kabisa hawa wanaweza kuzaa, yaani kila mmoja yuko vizuri, lakini sasa hawazai hawa watu. Hebu mwambie kwanza atulie mara moja. Tulia. Hiyo ni kauli ya Dr. Kagufa, atulia mara moja. Tulia mara moja. Sasa hao watu wanashindwa kuzaa kwa sababu gani? Ima kuna ushirikina kati yao. Ima kuna nini? Kuna ushirikina uliotumika, au kuna mizimu mibaya ya kichawi, au kubadilisha ule mfumo wa matumizi sahihi ya chakula. Kwa hiyo umebadilisha homoni zako. Sasa hapo inawezekana kawa ni baba, homoni zake zimeshuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa hiyo hana uwezo wa kuzalisha. Sasa kule madaktari watamwambia homoni zako bwana zinaonekana ziko sawa, lakini pia na mama yuko vizuri, lakini hawazai. Kama homoni zao ziko sawa sawa, hawa watu wameshindwa kuzaa, maana yake hapo katikati kuna ushirikina. Sijui tunaelewana vizuri. Hapo katikati kuna ushirikina. Ila kama homoni zako zimekwenda pia tofauti, hazipo katika mfumo sahihi, uwezo wa kuzalisha, basi inawezekana kweli huwezi kuzalisha. Na kwa sababu gani? Mfumo wa tezi zinazokaa katika kuta za tumbo zinazoweza kutengeneza mfumo wa homoni umezibadilisha. Napozungumza hivi, naamini tunaye daktari yuko hapa, anajua, madaktari wa kizungu wanajua. Kwa hiyo mfumo wa homoni umebadilika. Sasa nitaka kushauri nini? Matumizi ya vyakula. Narudia katika Jumamosi ile iliyopita. Matumizi ya vyakula upande wa kina baba na upande wa kina mama tubadilike sana. Tusipende sana kula vyakula vya mafuta mengi na kula vyakula ambavyo vina kemikali vinaweza kusababisha kupata uric acid, ukapata magonjwa yanaitwa gout. Humu kavimba humu. Na ukipata gout au uric acid unapoteza nguvu za kuona na kumbukumbu. Unasababisha kuleta milipuko ya magonjwa mengine kama vile pressure na kupata sukari, na wakati mwingine ukapata hata vidonda vya tumbo. Kwa sababu ya nini? Umetengeneza mazingira mengine mapya kabisa ambayo hayaendani na mwanadamu anavyopaswa kuwa. Mwanadamu ili aweze kuwa stili ndani ya mwili wake anatakiwa arejee katika vyakula vya kiasili. Kwa hiyo haya mapodozi mapodozi mengine sijui analeta machopochopo sijui, hatukatai, lakini isiwe ndiyo over over. Yaani dakika zote wewe unapenda kula vyakula hivyo, utakwenda kubadilika na utakwenda kubadili mifumo ya homoni kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia utapoteza hata nguvu za kufanya kazi. Mwili utakosa vitamin na virutubisho, utakosa nguvu za kufanya kazi. Ndio pale utafagia tu kaa chumba, unaanza kushika mgongo yaani nimechoka kweli. Yaani hata chumba kimekushindwa kufagia. Kwa sababu ya nini? Hauna nguvu mwilini. Kwa hiyo tubadilishe matumizi haya ya vyakula. Lakini nini kingine tukifanya? Tujizoeze sana kula mbegu za maboga kwa ajili ya kutengeneza homoni zetu kama nilivyosema kipindi kile. Lakini tujitahidi kula sana karanga mbichi, na ikiwezekana kula mahindi ambayo bado hajakomaa mabichi kama itawezekana, au basi ujitahidi kula mahindi na mihogo kwa wingi sana na mboga za majani. Ujitahidi sana kula vyakula hivyo. Tulia, tulia, tulia. Alafu utanikosea. Kwa hiyo tujitahidi sana Kula vyakula hivyo ambavyo vitatujengea miili yetu na kuzitengeneza homoni zetu kuwa sawasawa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekwenda vizuri sana, na tutaona hata katika masuala ya watoto tunawazaa watakuwa ni watoto bora. Unajua, unaweza ukazaa mtoto akawa sio bora. Bora kwa nini? Hana, yani ndio maana watoto wengi hata darasani wanashindwa. Kwa sababu wewe mama, mtoto anapata chakula kutokana na wewe. Sasa wewe unakula vyakula ambavyo vina mafuta mengi sana. Mtoto unashindwa kumjengea uwezo akiwa tumboni, una ujauzito. Atazaliwa mtoto ambaye ni mtoto kweli, lakini sio bora. Hasikii wala haelewi, hata shuleni hajui chochote. Utapiga sana, unamlaumu, kumbe wewe mwenyewe mazingira uyatengeneza ni ya kutengeneza mazingira mabovu sana katika mazingira hayo. Sasa nadhani tu haya peke yake yanatosha. Kuna mtu ana swali hapo? Hapo sasa ndo mzee anaibuka sasa. Karibu. Msiondoke kabla tujaelekezana hapa eh? Una swali?
Naam.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Na maswali matatu.
Karibu.
Swali la kwanza nauliza, kwa nini mashehe wengi wanazungumza ya kuwa Dr. Kagufa anatibu kishirikina, haiko tiba ya kisuna? Hilo ni la kwanza hilo. Swali la pili, Dr. Kagufa yuko na ujuzi ya kuchunguza ekografia. Ekografia ni kile chombo kinachunguza kitu kiko ndani zaidi, kinafanyika kwa kina mama wajawazito, maendeleo ya ujauzito, sex, kujua kama huyu ni mtoto mwanamke, mvulana ama msichana. Hilo ni swali la pili.
Hilo wanauliza au umeuliza wewe?
Wanauliza.
Au huko ndio wanauliza. Aha.
Swali la tatu, umetupa darasa ya ndoto. Nimeota nimeogota saki ya dola. Usubuhi sina kitu. Mpe mwelezo dokta.
Asante sana, nashukuru sana mzee wangu. Mzee ameuliza maswali mazuri sana. Ukiota umeokota fedha, ukaziona fedha, ukaota umeokota fedha, tafasiri yake ni kwamba una mizimu mibaya ya kiumaskini, inatakiwa urekebishwe mapema. Hilo ndio lilikuwa jibu la kwanza hilo. Dr. Kagufa wanasema anatibu kwa ushirikina. Lazima watasema hivyo. Lazima waseme hivyo. Kwa nini? Dr. Kagufa anaanza kupambana na wale wataalamu na wale ambao wanaovuruga tasnia ya tiba asili duniani. Na sio kwamba ni Burundi tu. Mimi hata kwenye mitandao nawaeleza. Mimi napambana na watu wa namna hiyo na watasema sana. Mimi sintokubali uingize ujanja kwa wazee wetu hawa, uwatoze fedha nyingi. Sawa? Dr. Kagufa leo akija anatibu wazee bure, unasema ni ushirikina. Sasa tuwachukulia mfano. Mama simama. Ili jibu wakalipate. Na wale jamaa zao wanaorekodi, warekodi sasa hii kitu hii. Umemwona huyu mzee? Haraka haraka unafikiri ana miaka mingapi? Mama unaweza ukasimama hapa? Huyu mama yangu hapa. Unaweza ukasimama? Najua huyu hawezi kusimama. Unaweza? Haya, mama simama. Simama hapa. Lakini huyu ni mzee hawezi kusimama, hawezi kusimama. Nitaka nikuonyeshe mfano. Kuna mama yangu huyu hapa. Na mwingine pale, yule mama simama. Sasa tuangalie ushirikina ukoje. Hebu mama simama. Alafu wale wanaorekodi nahitaji warekodi alafu wapelekee majibu sahihi. Sawa? Umewaona hawa wazee wangu hawa? Wengine sijawasimamisha kwa sababu wana maumivu makali. Hao wanawatibu matibabu bure. Mimi nao watibu bure.
Na wale wanaowatoza fedha, nani mshirikina? Tunahitaji jibu mzee kule. Mimi hawa nawatibu bure bila hata 100. Alafu na wale wanaowaomba milioni 2, nani mshirikina? Habari ndio hiyo duniani. Mama kaeni. Nimetoa mfano tu hapa hapa, wako wengi kama. Kwa hiyo wale lazima waseme, na hawana elimu ya tiba. Hawana elimu ya tiba na hawatoipata. Na Mungu hana mpango wa kuumba mtu wa namna hiyo. Takbir. Huyo ndio Dr. Kagufa, alipewa tunu na Allah. Mimi lazima waseme ninafanya matibabu ya kishirikina kwa sababu wanaona nimeziba magepu yale ambayo yaitakiwa watu watapeliwe. Na hili nitalisimamia mpaka siku roho yangu inatoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Haya. Swali lingine ameuliza, anasema wale eti sasa wanauliza eti Dr. Kagufa hana sayansi ya kujua hata mtoto aliyoko tumboni. Mwambie amlete mke wake nimtabirie. Nitamwambia tazama mtoto wa kiume au wa kike, kwa sababu uwezo ninao. Allah amenipa. Tena nitatumia kuku. Taambia kanunue kuku pale sokoni, atakwenda kununua kuku alafu atamleta hapa. Namwambia amnuie. Yaani mimi waga natokaga ndani sina kitu mkononi. Naambia nuia huyo kuku, akisha nuia, naambia umeona kuna kitu ambacho nimepaka hapana. Alafu na mchana yule kuku, alafu naambia mke wako ana watoto wawili. Au ana mtoto mmoja au hawezi kuzaa. Hapa. Kama yupo mwambie aje nimuonyeshe taaluma hiyo. Tuko pamoja shehe wangu. Lakini kwa nyongeza ya hilo, najua utamu umekolea. Lakini kwa nyongeza ya hilo waambie hivi wale wanauza maswali. Dr. Kagufa baada ya kuona Burundi kuna uchawi wa ajabu sana alichokifanya, eti wakawa na akisha, yani yule akishamroga yule mtu, so wamemtupia labda vimajini vitu gani, wakawa wanajifanya wanafanyaje, eti akienda kwa mganga kile kitu kwanza kimwachie, alafu yeye anaenda peke yake. Nikasema nimeshawagundua. Akifika hapa anamwambia nenda kalete kuku, mama nuia huyo kuku au baba nuia huyo kuku. Akishamnuia navuta kile kivuli, alafu nikimpasua namwambia magonjwa hapa afu tunayatoa. Takbir! Hiyo ndio sayansi ya Dr. Kagufa. Sasa wape habari hiyo. Naam. Jamani, mimi nadhani nimejibu maswali, si ndio? Dr. Kagufa, nenda Tanzania lakini urudi mapema. Burundi watu wanakulilia. Jamani, wanaopenda nirudi Burundi ni wangapi? Waonyeshe mikono juu. Hivi siku labda hapa juu hapa kesho kutwa baada ya dua ile ya Jumamosi, nikisema mnisindikize kwenda hata kwa Sioni, mko tayari? Mpaka Mwanza. Unaona bwana? Sasa hii ndio ujue kwamba ni upendo mkubwa sana. Ni upendo mkubwa sana. Lakini mimi niwashukuru sana. Sasa tunaenda kwenye maelekezo ya kuelekezana. Maelekezo ya kuelekezana. Na huyu anaenda chooni. Anaumwa? Yuko na nani? Mama yake ni nani? Aha. Basi hebu akishatoka chooni tukishamaliza tutaonana. Sisi hiyo ndio chakula chetu hicho. Jamani, leo tulipunguza bei ya heleni kabisa na nini? Na pete faranga 15,000 basi, ila naona zimebaki chache. Faranga 15,000. Aka kadaga kana kuenea. Aka kana kuenea. Baada ya nini utanini? Na kuwekea mfuko, ngoja.